Najua mimi kwa nini nilitimua mbio jamani. Kumuona yule mganga anamuita Sheshe sijui. Kabinwa ile mijicho ile kwenju au nimeshindwa kuvumilia kwa kweli.
Hivi mnajua mwenzenu mimi nilijua mjaona. Mimi nilijua nimeona mimi peke yangu.
Tukae. Sasa hatuna macho. Tumeona wote.
Jamani twende mbele. Hivi Hamadi kaambiwa kweli kama chumba chake kae kwa mtu?
Watajua wenyewe na babake mzazi.
Oh, haya. Wanajituta huko na mkeo anakuja mama na mizigo yao. Takuja kusuka songo mbingo hapa.
Dada, songo mbingo lazima iwepo. Hivi unafanya masiala nini?
Nyie. Hivyo vimwa vita nyie. Hivyo mwanamtaba bado yupo hapo nje.
Atajijua mwenyewe bwana wewe. Jitu limelegea kama kitu gani, unashindwa kujikaza, angalau umshughulikie mtoto wako. Unakuja kulia hapa fie fie fie, tumsaidie sisi familia yake. Mtoto wako katiwa kwa pani huko na sugar mami china tono huko, unakuja kutulia sisi. Atalia sana mpaka atapasuka. Jamani. Au binti msumi ndo anarudi.
Mm.
Asija kama mganga huyo na wateja wake nyie. Anapokea wateja. Jamani, sija kama mganga, wateja wake na wanapokea hao.
Ah! Jamani, ile sura mimi ndo kwanza ngeni naiona. Maana naona lijitu kali tukunyema dada.
Sija kama mganga anapokea wateja wake ndio waweza kuja hapa. Tangazo limejibu.
Awe maneno yako hayajaenda mbali, umegonga mle mle.
Jamani, hebu sogezee miogo kwanza. Ni ile mema na njaa saa 9 naye nauma vibaya. Lete jamani, basi hapo shida yako.
Dada,
Wewe dada vipi? Kwa sisi tusili au?
Mimi nimekuzuia. Sasa kabla mimi niloitaka haijafika wewe unataka kutia kono lako.
Sasa leo tunapenda mashati kwenye miogo.
Alafu kono gani? Sio kushoto au?
Bwana dada. Kati.
Astaghfirullah.
Ka. Hata jamani hamna haja ya kumpiga Fatuma nini mganga yuko ndani humo.
Wewe unasema nini?
Jamani, ndio tuwe makini jamani. Tukifanya masiala huyu atatu, yani huyu atakuja kuturoga hadi sisi wenyewe wenye nyumba humu humu ndani.
Baba umeona? Umeona hapo juu, angalia hapo juu baba yangu. Mwanao anataka tufanye tulogwe humu ndani, tutibiwe humu humu. Hivi tunacheza na waganga eh? Haya.
Anaenda kuingia msikitini. Ndio kwenye jamvi.
Yaani ninachojiuliza na huyu mpangaji mganga aliyokuja kupanga humu ndani. Kumbukeni kalipa kodi ya miezi 6. Yaani ndo kwanza bado mbichi, kwa hiyo tuko naye sana tu.
Tuje tupate tiba hapa hapa mganga tupate ndoa. Hii kali, mganga ndani ya nyumba.
Mganga huyu wa shehe mwenye swala 5 anayeswali, anaaminiwa msikitini, mtaani, upo mwamini nyakunyaku.
Hebu achana na mimi huko.
Uachwe ili iweje? Na Chiku sasa ndio yule Abasi kashakufa. Anarudi humu ndani kukaa Eda na umsaidie Eda nyama wewe kukaa.
Ngoja hivyo hivyo na mama yako na uchai wako yo, mwambie kabisa kuna mganga mwana kunasa atadhalilika.
Ba.
Wanga kubwa ni. Fedhea, wewe unatafuta fedhea? Katafuta nani? Shangazi yako Mwaija? Wewe unatafezea huko ndani.
Jamani, mimi nalitoa ili bango, akiuliza mwambieni mimi ndo nimelitoa.
Wewe wewe.
Ngoja tusaidie.
Wewe. Utarogwa vibaya wewe. Wewe utarogwa vibaya wewe. Huyu aloleta jasuo mwache mwenye aliasuya.
Ni wewe ndio umeleta hilo balaa. Unakaa pembeni nini? Hivyo kabisa wewe kesi unapenda kutuchoma wewe.
Astaghfirullah.
Ka. Hata jamani hamna haja ya kumpiga Fatuma nini mganga yuko ndani humo.
Wewe unasema nini?
Ndio tuwe makini jamani. Tukifanya masiala huyu yaani huyu atakuja kuturoga hadi sisi wenyewe wenye nyumba humu humu ndani.
Baba umeona? Umeona hapo juu, angalia hapo juu baba yangu. Mwanao anataka tufanye tulogwe humu ndani, tutibiwe humu humu. Hivi tunacheza na waganga eh? Hai.
Naenda kuingia msikitini. Ndio kwenye jamvi.
Yaani ninachojiuliza na huyu mpangaji mganga aliyokuja kupanga humu ndani. Kumbukeni kalipa kodi ya miezi 6. Yaani ndo kwanza bado mbichi, kwa hiyo tuko naye sana tu.
Tuje tupate tiba hapa hapa ndugu yangu, tupate tiba. Hii kali mganga ndani ya nyumba.
Mganga huyu wa shehe mwenye swala 5 anayeswali, anaaminiwa msikitini, mtaani, upo mwamini nyakunyaku.
Hebu achana na mimi huko.
Uachwe ili iweje? Na Chiku sasa ndio yule Abasi kashakufa. Anarudi humu ndani kukaa Eda na umsaidie Eda nyama wewe kukaa.
Koja hivyo hivyo na mama yako na uchawi wako yo, mwambie kabisa kuna mganga anakuja kunasa, atadhalilika.
Ba.
Wanga wakubwa nyinyi. Fedhea, wewe unatafuta fedhea? Katafuta nani? Shangazi yako Mwaija? Wewe unatafuta fedhea huko ndani?
Jamani, mimi nalitoa ili bango, akiuliza mwambieni mimi ndo nimelitoa.
Wewe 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 utarogwa vibaya wewe.
Kuja kusaidia.
Wewe utarogwa vibaya wewe. Huyu aloleta jasuo mwache mwenye aliasuya.
Ni wewe ndio umeleta hilo.
Jamani, si mkae basi.
Sio kazi yako.
Jamani, kwema.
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 Mzee amekubali huyu mpangaji apange walau japo kwa miezi 6, maana kwa namna inavyoonekana hana uwezo wa kulipa hela 245,000.
Unasemaje? Jamani ndio nani anajibu hapo mimi? Akae kivipi? We baba, huo mgao uko wapi? Uko wapi huo mgao? Eh?
Jamani, hiyo hela kama imetoka tugawane. Maka mmetuchoka, mtuambie kabisa tukajinyonga kwenye michicha huko, maana huo uonevu sasa. Huo uonevu gani sasa watakutufanyia hapa sasa hizi?
Ngoja. Hiyo 150,000 mpe mzee. Ile nyingine mimi itasalia kwenye kliniki na mke wangu nini itakuwa mambo.
Wewe unasemaje wewe?
Unasemaje wewe?
Eh?
Mjomba tumbo.
Wewe.
Yaani hapa hakieleweki.
Una akili kweli huyu?
Unatamka maneno yani kirahisi rahisi. Wewe unatuchukuliaje sasa wewe? Unasema tu kirahisi rahisi eh? Yaani wewe unasemaje?
Jamani dada samahani unaniumiza jamani, unanikanyaga.
Hebu kwenda zako na wewe. Unafanya kichwa kaa behewa. Kanyaga.
Bwana Shesha, hebu ingiza vyombo ndani.
Wewe aingiza wewe.
Ah, wewe unasemaje wewe? Wewe ingia
Wapi
Wapi
huko.
aingize?
wapi? Hapa ingi mtu atoki mtu.
Hapa akiingia hata kibakuli.
Unachekesha wewe.
Akiingia kitu hapa. Yaani kirahisi rahisi tu aingiza vitu. Unachekesha eh?
Wewe baba, hebu toa bwana.
Kaka, akiingia kitu hapa.
Hey.
Cut. Tafuta nyingine.
Tumefanya vyema kwenda eh?
Ni wazi alituhitaji.
Ona mgogoro kama ule.
Yaani nimetamani kama ningekuwa huko. Yaani kama ningemsindikiza vile. Chiku mnyonge sana kujitetea unajua.
Natumai huu mwanzo mpya utamaanisha baraka kwake.
Hey, Baraka. Mimi kwa ninavyomuona amepoteza tumaini kabisa.
Huo uchuru sasa.
Hey.
Haifai kupoteza matumaini midhali yu hai.
Hivi mume wangu, unajua kwa Chiku hili jambo ni geni kabisa. Eh?
Alafu yule bwana ndiye alikuwa mkombozi kwake pamoja na familia yake.
Acha kusakafia kufuru. Chiku anatakiwa ajue nguzo pekee ya kutumainia ni Allah, sio kitu kingine. Na sisi jukumu letu kumkumbusha hilo. Basi
Haya, sawa. Mungu wewe, mtetee rafiki yangu.
tumuombee subira tu mke wangu.
Inshallah.
Kati.